Ndugu zangu, tumekusanyika hapa leo kutoa heshima zetu za mwisho na kumwaga kiongozi wetu mpendwa mwenye historia kubwa na nchi yetu, jumuiya yetu ya Afrika Mashariki na bara la Afrika kwa ujumla. Mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi alipenda nchi yake Tanzania na alitumikia kwa moyo wake wote. Aliongoza nchi yetu na kuivusha katika vipindi vigumu, kwanza akiwa rais wa Zanzibar na baadaye akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ingawa tuna simanzi na masikitiko ya kuondokewa na moja ya nguzo imara za taifa hili, ila faraja yetu ni kwamba tumeweza kumuenzi na kumpa maziko ya kitaifa na kumwombea dua njema. Ni jambo analostahiki kwa maana alivyopambania taifa hili. Kifo chake ni pigo kwa taifa na kwangu binafsi kama mkuu wa nchi. Nimeukumbuka msemo wa Kiafrika unaosema anapofariki mzee maktaba huungua moto. Yaani kila kitu alicho nacho mzee akifariki ni kama maktaba iliyoungua moto, kumbukumbu zote zinapotea. Lakini pia tunaambiwa CV hairithiwi. Ile CV ya mtu hairithiwi. Laiti kama inarithiwa leo kwenye umati huu, ningesimama kumwomba Dr. Hussein, mama zangu na ndugu zangu waniachie mimi urithi huu. Lakini kwa bahati mbaya CV hairithiwi. Mtakubaliana nami kwamba maktaba yetu moja kubwa iliyosheheni hadithi nyingi na nzuri imeungua moto. Mzee Mwinyi alikuwa ni maktaba inayotembea na iliyosheheni vitabu vyenye mafunzo ya uadilifu, uzalendo, ustahamilivu, mageuzi, ujasiri, unyenyekevu na uchamungu, miongoni mwa mafunzo mengi mengine. Kwa kuwa tunayasadiki maneno ya Qur'an tukufu kwenye Surat Al-Ankabut aya ya 57 yasemayo, kila nafsi itaonja mauti na kwake tutarejea. Pamoja na majonzi simanzi tulionayo, hatuna budi kupokea mapenzi yake Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu na subra. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, msiba huu ni wa taifa, ni wetu, ila ni msiba mkubwa zaidi kwa familia kwa kuondokewa na nguzo yao na mpendwa wao. Juzi juzi hapa nilishiriki maziko ya Rais Hage Geingob kule Namibia, na kila mara walikuwa wanasema, jamani, mbuyu umeanguka, mbuyu wetu umeanguka. Kapata fursa ya kukaa na dadangu Netumbo, nikamuuliza kwa nini mnasema mbuyu? Akanipa tafsiri ya mbuyu, akanipa tafsiri kwa maana na mawanda ya mbuyu ulivyo. Kwa hiyo na kwetu sisi mbuyu umeanguka kwa maana ya mbuyu, na wasiojua maana ya mbuyu wakagugo waone mbuyu una maana gani, lakini pia mawanda ya mbuyu wenyewe, na mawanda tunayaona hapa kitaifa, wote tulioko huku, kifamilia, wote walioko huku, ni mawanda mapana sana. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, natoa pole kwa mama zangu, Mama Siti na Mama Khadija, watoto wa marehemu wakiongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, wajukuu na vitukuu, kwa kuondokewa na mmoja kati yao. Tambueni kuwa pigo hili ni pigo letu sote na kamwe hamko peke yenu, taifa liko pamoja nanyi. Sote tunafahamu ni kwa namna gani Ulama Alhaj Ali Hassan Mwinyi alivyokuwa mcha Mungu aliyejua kuishika, kuyaishi, kuyathamini na kuyaenzi mafunzo ya dini yake ya Kiislamu. Pamoja na hayo, kama alivyokuwa anapenda kusema yeye mwenyewe, lisilobudi hutendwa. Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi amekuwa kiongozi wetu wa kitaifa, akiwa mtu pekee kuwahi kushika nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia Zanzibar halafu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo ilikuwa lazima wananchi wa Tanzania na wakazi wa Zanzibar wapate nafasi ya kumuaga kiongozi wao huyu wa kitaifa. Ndio maana kufuatia mashauriano baina ya familia na serikali, tunashukuru kwamba Tumeweza kumpatia mpendwa wetu heshima zote kama rais mstaafu wa Tanzania na rais mstaafu wa Zanzibar. Nitumie fursa hii sasa kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Hemed Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, pamoja na kamati ya mazishi ya kitaifa kwa uratibu mzuri wa shughuli hii ya kitaifa licha ya muda mfupi wa maandalizi. Lakini niungane nanyi wenye viti kuvishukuru pia vyombo vya ulinzi na usalama na wote mlioshirikiana nao kuhakikisha tunamaliza taratibu za mazishi haya vyema. Aidha, niwashukuru viongozi wa dini na wananchi mbalimbali kwa dua na sala zenu tangu mpendwa wetu alipokuwa hospitali hadi tunapompumzisha kwa heshima zote za kitaifa. Kipekee niungane na ndugu yangu Abdallah kuwashukuru madaktari na wahudumu wetu wa afya wote waliokuwa wanamhudumia mzee wetu kipindi chote cha ugonjwa mpaka mauti kumfika. Kwa waombolezaji wenzangu, kwanza tuwe pole na niwashukuru kwa kujitokeza kwa wingi kule Dar es Salaam njiani na hapa Zanzibar pia. Usiku jana wakati tukitoka na maiti tulikuta watu wengi sana njiani, wale waliompokea njiani, lakini pia waliojitokeza kwenye viwanja kule Dar es Salaam uwanja wa Taifa na hapa uwanja wa Amani Zanzibar, kumuaga kwa heshima anayostahili. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru viongozi kutoka nchi za kigeni ambao wametuma salamu za pole na rambirambi kwa serikali na watu wa Tanzania kufuatia msiba huu. Kwa heshima kubwa na unyenyekevu, ninawashukuru nchi rafiki zilizotuma wawakilishi wake ndani ya muda mfupi tangu tutangaze msiba na maziko. Na kama mlivyoona hapa kuna makamu wa rais wa Namibia ndugu yetu Nandi Netumbo, lakini kuna spika wa bunge la Burundi, lakini vile vile rais waziri wa kilimo kutoka Komoro. Lakini mwanzo tulipoingia hapa mlituona mimi na Rais Mwinyi tukiongea na simu, tulikuwa tunapokea salamu za marais kadhaa wa nchi jirani wakitupa pole mimi na Rais Mwinyi. Kwa tunawashukuru wote. Ndugu zangu, mapito ya Mzee Mwinyi yana mafunzo na historia mbalimbali za kipekee. Zaidi ya kuwa yeye ndiye Mtanzania wa kwanza kwa kuwa rais wa Zanzibar na baadaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na kupita katika vipindi vigumu kisiasa na kiuchumi, Rais Mwinyi aliweza kuhakikisha utulivu na kufanya mageuzi makubwa katika nyanja za kisiasa, kijamii, kiuchumi kote Zanzibar na Tanzania bara kama yalivyokuwa yameelezwa hapa. Kama ilivyosemwa kwenye wasifu wake, Hayati Mwinyi pia alikuwa ni rais wa kwanza kuiongoza Tanzania mara baada ya mabadiliko ya katiba kufanyika mwaka 1984 yaliyojumuisha haki za binadamu kwenye katiba. Wakati wa uongozi wake, licha ya kwamba nchi yetu haikuwa na uzoefu wa kusikia sauti kinzani, tulikuwa tumetoka kwenye chama kimoja na tulizoea serikali peke yake ndio inasema. Lakini pamoja na uzoefu huo, kwa hulka yake ya ustahamilivu, Mzee Mwinyi aliweza kuliongoza jahazi la Tanzania inayoheshimu haki za binadamu na utawala bora na kuruhusu maoni tofauti yale yaliyo tofauti na yale yaliyozoeleka ya serikali. Aliruhusu magazeti ya watu binafsi, vituo vya redio pamoja na vituo vya televisheni. Vyote hivyo vilipata fursa. Lakini zaidi taasisi za kiraia na zenyewe zilipata fursa ya kupaza sauti na kuikosoa serikali. Mzee Mwinyi aliweza kuhimili sauti mbadala na aliweza kulivusha taifa. Mzee wetu pia ndiye aliyesimamia mageuzi ya kisiasa na kufanikiwa kurejesha mfumo wa vyama vingi nchini mnamo mwaka 1992 baada ya kufutwa mwaka 1965. Na hivyo Mzee Mwinyi kujipatia jina rasmi kama baba wa demokrasia nchini.
Pamoja na kuwa kiongozi wa kitaifa, Rais Mwinyi pia kama ilivyosema kwenye wasifu alikuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi na kutuongoza vyema kwenye chama. Mzee Mwinyi ndiye aliyeruhusu uwekezaji kutoka sekta binafsi au makampuni binafsi, na kwa mara ya kwanza makampuni binafsi ya simu yaliweza kuwekeza Tanzania. Nakumbuka simu za kwanza zilikuwa zinaitwa Mobitel, zile zenye antena, kilishika hivi na liantena lake. Na kwa maana hiyo simu zote zilizofuata mara mwanzo mwanzo tuliziita Mobitel kabla kuziita majina yake halisi. Sasa hizi ni baadhi tu ya alama za kudumu za kihistoria zilizoachwa na Mzee Mwinyi, na kwamba alama hizo ziliendelea kusaidia serikali za awamu zote zilizofuatia. Kwa mfano, kuhamasisha sekta binafsi na soko huria, serikali ya Mzee Mkapa ilipata pa kuanzia katika suala la ukusanyaji mapato. Vivyo hivyo kwa majadiliano ya Shirika la Fedha la Kimataifa na Benki ya Dunia na mengineyo, serikali ya Mzee Mkapa ilipata pa kuanzia wakati wa majadiliano ya kufutiwa madeni ya wahisani. Ndugu zangu, kwa upande wa mafunzo kutokana na maisha ya Mzee Mwinyi, mengi yamekwisha semwa hapa na hata kabla ya leo. Mengine pia yataendelea kusemwa. Kwa muktadha wa hotuba yangu, naomba mridhie nigusie mafunzo machache tu ambayo tunayapata kutokana na hadithi ya maisha ya Mzee Mwinyi. Moja ya sifa kubwa tunayopata kupitia maisha ya Mzee Mwinyi ni kuwa alikuwa mwana mageuzi shupavu na asiyeyumba. Hadi mwaka 1985 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa haijakubaliana na masharti magumu na sera mpya za kiuchumi zilizotangazwa na Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa. Na kwa maana hiyo, baba wa taifa aliamua kung'atuka ili kutoa fursa ya mageuzi kuendelea kwa wale watakaoona kuna haja ya kuendelea na mageuzi hayo. Hivyo Mzee Mwinyi alipopokea uongozi wa jamhuri yetu, nchi yetu ikiwa na uchumi dhaifu, uchache wa fedha za kigeni, nchi wahisani zilisitisha misaada ya kibajeti na mapato ya ndani nayo yalikuwa haba. Mambo haya yalipelekea kuadimika bidhaa muhimu madukani, hali iliyoleta kero kwa wananchi. Mabadiliko yalikuwa ni lazima, lakini mazoea nayo yaliwatatiza wananchi na chama. Tatizo lilijulikana, jawabu ilifahamika, lakini ndani na nje ya nchi hakuna aliyeamini kwa mabadiliko yangewezekana kutekelezwa bila kuyumbishwa. Kwa mfano, jarida la masuala ya kiuchumi la Uingereza, The Economist, liliandika, na naomba kunukuu, "Don't expect many changes in Tanzania's lackluster economy when Ali Hassan takes over as a president, because Mwinyi is Nyerere's man." Kwa tafsiri isiyo rasmi inasema Tanzania, msitarajie mabadiliko mengi katika uchumi dhaifu wa Tanzania kwa kuwa Ali Hassan Mwinyi anayekuja kama rais ni mtu wa Nyerere. Wameandika haya bila kutanabahi kwamba Mwalimu Nyerere aling'atuka kutoa nafasi ya mageuzi na Mzee Mwinyi alichukua nafasi ya kufanya mageuzi. Kinyume na utabiri huo, na kama mzee wetu alivyowahi kusema kwamba kila zama na kitabu chake, baada ya kushauriwa vizuri na wataalamu akiwemo aliyekuwa waziri wake wa fedha Mzee Cleopa David Msuya, Rais Mwinyi aliridhia kuendelea na mazungumzo na Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani. Naye aliwahi kutuambia kwamba dawa ya IMF ni chungu sana, lakini kwa maradhi yanayoumwa uchumi wetu ni lazima tuinywe. Na kwa hiyo tuliendelea kunywa dawa ile, na nchi iliingia kwenye mfumo wa soko huria. Pamoja na mambo mengine, hii ilikuwa ni tiba ya ule mkwamo wa muda mrefu wa ukosefu wa bidhaa muhimu madukani. Na hapa ndipo alipojipatia jina maarufu la Mzee Ruksa.
Kama mnavyoona hata sasa tunaendelea kunufaika na uamuzi wa kuruhusu soko huria. Swala jingine ninalotaka kulisema ni kuwa Mzee Mwinyi aliishi kwa kufuata misingi bora ya maisha katika uhai wake wote. Nakumbuka mara moja tukiwa kwenye matembezi ya hiari kwenye kampeni ya Afya Yangu Mtaji Wangu, tuliongozwa na Mzee Mwinyi, na mara zote alikuwa anaongoza, alafu anakwenda ananisubiri, mama uko wapi? Namfuata. Asema sasa nakufuata wewe, sawa. Tunakwenda, baada ya muda kanipita tena. Lakini tupofika viwanja vya Leaders tukafanya mkutano, na nakumbuka waandishi wa habari wakaomba kumhoji. Moja katika swali walilomuuliza, walimuuliza mzee, wewe una miaka kadhaa wakati ule, lakini bado umeweza kutembea kama kijana wa miaka 40. Siri ni nini? Aliposimama Mzee Mwinyi akasema, kwanza siri ni kufanya mazoezi, lakini kwa wale vijana wa kiume wanifate pembeni nije niwaambie siri ni nini. Kwa ina maana aliishi na mwongozo maalum katika maisha yake. Kama inavyohadithiwa kwamba baba yake alitamani mwanaye asome elimu ya dini ili awe shekhe mkubwa katika ukanda huu. Ingawa ndoto hii haikutimia, ila Mzee Mwinyi alitambulika kama mmoja wa wanazuoni wazuri na mzee wa Tarik. Katika simulizi kuhusu maisha yake, Mzee Mwinyi alieleza kuwa akiwa kijana babake alimsihi kuwa mcha Mungu, mnyenyekevu, asiyejiona bora kuliko wengine, mtumishi wa watu kwa shida zao, mkarimu na mtu asiyekata shauri peke yake juu ya masuala muhimu. Sasa mafunzo haya ya dini pamoja na nasaha za baba yake yaliendelea kuwa msingi mzuri na nguzo imara katika maisha ya uongozi wake. Hekima hii aliyoipata kwa mzee wake inaweza kuwa ndio chachu iliyomfanya Mzee Mwinyi kukubali pia kuendelea kuwa mlezi wa chama cha Scout nchini hata akiwa na umri mkubwa wa miaka 94. Aliamini bado ana jukumu la kutumia uzoefu wake na karama yake ya uongozi kulea vijana wengi zaidi. Nikiwa namkabidhi ulezi wa chama cha Scout, ndipo alipoacha wosia kuwa maisha ni hadithi na ni vyema mtu kaandika hadithi nzuri kwa wale watakao kusimulia hadithi yako. Hakuwa anawasihi viongozi wa Scout kutenda mema na wasimtie aibu kwamba yeye ndio alikuwa mlezi wao. Hii inatukumbusha nafasi muhimu ya malezi na kuweka misingi bora itakayotuongoza katika maisha yetu yote. Maisha ya Mzee Mwinyi yawe funzo kwa familia zetu katika kuwalea vijana wetu katika maadili ya dini na hofu ya Mwenyezi Mungu. Jambo jingine tunaloweza kujifunza ni kwamba ingawa kuna misingi inayowekwa tukiwa vijana, yapo mambo mengine mema unaweza kujifunza ukubwani. Mzee Mwinyi akiwa na umri wa miaka 90 alipata kusema kwamba tangu akiwa na umri wa miaka 50 amekuwa akifanya mazoezi yanayohusisha kutembea kilomita 5 kwa siku. Na aliongeza akasema na nusu saa ya kuendesha baiskeli jioni. Alisema hivyo ili kuwatia ari wananchi kufanya mazoezi kwa kuwa ni njia ya kulinda afya na kujiepusha na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukizwa kama vile kisukari na presha. Ni matumaini yangu sote tutajifunza kitu kuhusu mazoezi, kwamba hata ukiwa na umri mkubwa wa miaka 50 na kuendelea bado hujachelewa kuweka misingi bora ya maisha. Kikubwa ni kuanza na kuwa na nidhamu ya kuendelea. Nadhani hapa Profesa Janabi naye anaendeleza wosia huu vizuri, na hatuna budi kumsikiliza na sio kumbeza. Ndugu wananchi, miaka 48 iliyopita Mzee Mwinyi alitupa funzo kubwa kuhusu utayari wa kiongozi kuwajibika kama inavyoelezwa na kila mtu. Lakini nimependa ni quote kifungu kimoja cha maneno yake katika barua yake ya kustaafu ambayo nilibahatika kuitafuta kwenye rekodi za Ikulu na nimeiona. Kifungu kinasema: kisiasa nakiri kuwa nahusika. Siwezi kukwepa kwa sababu dhamana yangu ya uwaziri inaambatana na wajibu unaonitaka nijue yanayotendeka wizarani na pia niweze kudhibiti na kuhakikisha mwenendo mwema wa jeshi la polisi. Kwa hiyo ameonesha lile neno kwamba cheo ni dhamana, kwamba lililotendeka ni dhamana yake. Sasa tujiangalie tulioko mawizarani sasa. Tuna habari na yanayotendeka na kama tunawajibika kwa hayo yanayotendeka. Lakini aliona ni heshima kwake kwamba aweke historia au rekodi kwa serikali, lakini na chama chake, kwamba kiongozi unapoongoza pahali pakikosewa basi lazima uwajibike. Sasa tujipime nasi, cheo ni dhamana, tunatumia vipi dhamana zetu? Aidha, akiwa rais alisisitiza kuwa kazi ya kusimamia uwajibikaji ni ya kudumu na inaweza kufanywa kwa ufanisi mkubwa bila matangazo au vishindo, kwani wananchi wanachotaka kuona ni kutoweka kwa uzembe, wizi na ubadhirifu na sio kuorodhesha maovu ambayo tayari wananchi wanayajua. Hatuna budi kumwenzi mzee wetu kwa kuishi dhana ya uwajibikaji kwa mapana hayo. Mzee Mwinyi pia alikuwa ni mzee wangu. Nitamkumbuka kwa uzalendo wake, uchamungu wake, hekima zake. Nitamkumbuka pia kwa mapenzi yake kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili na kujitolea kwake kwenye shughuli za kijamii. Afrika Mashariki itamkumbuka kwa kuwa mmoja ya waasisi wa kufufuliwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Afrika kwa ujumla itamkumbuka kwa kusimamia kukamilisha jitihada za ukombozi kusini mwa Afrika zilizohitimishwa na ukombozi wa Jamhuri ya Kusini mwa Afrika mwaka 1994. Mzee Mwinyi pia atakumbukwa kwa mchango wake katika kutoa hifadhi kwa wakimbizi waliokimbia vita katika ukanda wa Maziwa Makuu na kuchangia jitihada za kutafuta amani na utulivu kwa ukanda huo. Mimi binafsi nitamkumbuka katika hatua za mapito yangu ya uongozi wa nchi hii. Nilikuwa najaribu sana kuchota hekima kwa Mzee Mwinyi na kufuata mapito yake, lakini sidhani kama nimeweza kuvaa viatu vyake. Lakini ninachoweza kusema ni hasara kwamba sasa maktaba imeungua. Na nakumbuka wakati mmoja, wakati tunaadhimisha kuzaliwa kwake, nilimwomba Mwenyezi Mungu amjalie Mzee Mwinyi afike miaka 100. Na nikijua atafika miaka 100 akiwa mzima vile vile, kwamba tutampigia simu, mzee nakuja kukuona, njoo mwanangu. Ukifika anachekesha, anakupa mawaidha, anakuwaidhi, anakupa hekima, anakupa busara, unachota kutoka kwenye kisima chake cha hekima. Lakini kipanga yenu Mungu anapanga yake. Sote ni waja wake na kwake tutarejea. Naloweza kusema maktaba yangu imeungua. Lakini ahadi yangu kwenu ni kwamba nitaendelea kuyaenzi na kuyaishi maono yake kwa kusimamia ustawi wa wananchi, kushamirisha sekta binafsi, kutenda haki na kuwa na subra na ustahamilivu. Niseme tu, Mzee Mwinyi alikuwa ni hidaya kwa Watanzania. Alitabiriwa makubwa na baba yake mzazi kwa kumuita jina Nzasa, kumaanisha mtu asiyekaukiwa. Na kwa kweli Mzee Mwinyi hakuwahi kukaukiwa na hekima, busara na wingi wa uchamungu. Hakika kwa mafunzo haya ametuachia sadaka ya elimu, na yeye Allah atamlipa kwa sadaka hii aliyotuachia. Amen. Kwa ndugu zangu Dr. Hussein Abbas, Mohamed, Abdallah, Amur, Dada Asha, Fatma, Juma, Salama, Halima na Asma. Lakini pia kwa mama zetu, Mama Siti na Mama Khadija, kwa ndugu, jamaa na marafiki, mbuyu umeng'oka. Ni wasihi na kuwaomba kuimarisha udugu na mshikamano kwa ukoo wa Mwinyi, kuendelea kutunza heshima ya mzee wetu. Na mbuyu unapong'oka si shida kupanda mwingine. Kwa hiyo kati yenu 11 mliobaki, mmoja asimame awe mbuyu wa ukoo huu, na mbuyu huo uende ukaheshimiwe. Hatutafurahi kusikia familia ina migogoro, familia inatatizana. Kwa hiyo mmoja wenu, na hapa nikusihi sana mdogo wangu Hussein, simama kuwa mbuyu wa familia. Simama kuwa mbuyu wa familia. Mwisho kabisa niseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakuomba sasa kwa heshima na taadhima uongoze zoezi la kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa mpendwa kiongozi wetu.